Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Jina langu ni Pendo Godson. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Karibu sana. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametangaza kuwa jumla ya vijiji 12,333, mitaa 4269 na vitongoji 64,274 Ngorongoro vitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.
Notisi ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa, mamlaka za miji, tangazo la serikali namba 797 la mwaka 2024 imetolewa kwa mujibu wa vifungu vya 16 fasiri ya kwanza na kifungu cha 18 fasiri ya kwanza vya sheria za serikali za mitaa, mamlaka za miji, sura namba 288. Matangazo haya yanajumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 ambayo yalihusisha pia tarafa ya Ngorongoro. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa maeneo haya yanapata uwakilishi mzuri wa kiutawala pamoja na huduma za kijamii na kiuchumi zinazowiana na mahitaji ya wananchi wake. Aidha, napenda kueleza kuwa amri na notisi hizi ndizo ambazo zimeainisha mitaa, zimeainisha vitongoji, zimeainisha vijiji vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Polisi inayofanyika katika Shule ya Polisi Tanzania Moshi mkoani Kilimanjaro Septemba 17, 2024. Akitoa taarifa hiyo hii leo Septemba 16 Moshi mkoani Kilimanjaro, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini Naibu Kamishna wa Polisi DCP David Misime.
Kama mnavyokumbuka, Septemba 5, 2024 Jeshi la Polisi lilitoa taarifa ya kwamba litaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, na katika maadhimisho hayo zitafanyika shughuli mbalimbali ambazo ni pamoja na kupima afya wananchi bure kwa hospitali yetu kuu iliyoko Kilwa Road, lakini kwa zahanati zetu zote za polisi zilizopo katika mikoa yetu 35. Lakini pia jambo jingine ilikuwa ni kushiriki na wananchi katika michezo mbalimbali katika mikoa, lakini pia kutoa elimu kwenye mikutano mbalimbali hususan kwenye kata, kwa sababu ndiko kuliko na watu, kutoa elimu mbalimbali ya namna ya kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu, lakini pia kufanya matembezi ya masafa marefu au kwa jina maarufu wanaita route march, ambayo itafanyika pia ngazi ya makao makuu, lakini katika mikoa na vikosi. Lakini pia tulisema tutafanya mkutano mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi ambao ulianza tarehe 12 Septemba hadi tarehe 15, yani jana, Septemba 2024. Na baada ya mambo hayo yote kufanyika kuashiria au kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, tutahitimisha kilele hicho kesho 17 mwezi huu wa 9 2024 kwa shughuli mbalimbali. Kuna gwaride ambalo limeandaliwa rasmi kwa ajili ya maadhimisho hayo, lakini pia kutakuwa na maonyesho mbalimbali ambayo yatakuwepo, lakini pia kutakuwa na utoaji wa tuzo na zawadi kwa askari ambao wamelitumikia Jeshi la Polisi au ambao walijiunga na Jeshi la Polisi kuanzia kabla ya uhuru na baada ya uhuru na kulitumikia kwa uhodari mkubwa, uzalendo mkubwa hadi walipostaafu kwa heshima. Na katika maadhimisho hayo, hitimisho hilo la kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo wananchi kesho pamoja na wageni waalikwa watashuhudia mambo mbalimbali katika uhitimishaji huo wa kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi. Lakini pia kutakuwepo na banda ambalo tutaonyesha mambo mbalimbali ya kale yaliyotumiwa na Jeshi la Polisi. Maandalizi yote yameshakamilika na kwamba Jeshi la Polisi liko tayari katika maadhimisho hayo ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi. Karibuni sana.
Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba ametembelea na kukagua ujenzi wa taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mwanza iliyopo wilaya ya Misungwi na kueleza kuwa hatua za serikali za kuhakikisha kuwa elimu inaboreshwa nchini.
Katika hii miradi wa Tanzania tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea rais wetu. Ameongeza upana wa elimu bila ada kuanzia iliyokuwepo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, sasa 5 na 6 imejumuishwa, lakini na baadhi ya vyuo vya kati vyenye masomo mahususi na vyenyewe vimejumuishwa. Rais wetu amejikita kwenye kumwezesha Mtanzania mmoja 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 mmoja. Amejikita kwenye kumwezesha, kumjengea uwezo Mtanzania mmoja mmoja, na anaifanya hiyo kwa taratibu za kiuchumi kabisa, kwa sababu duniani kote hamna serikali ambayo inafanya kazi ya kugawa fedha kwamba inafika mlangoni hivi inagonga nini, tumekuletea hela. Haipo serikali ya aina hiyo. Ni kwenda kumwezesha mwananchi mmoja mmoja kuongeza kipato, na hiyo ni kipato cha mtu mmoja mmoja katika uhalisia wa kipato, tofauti na namba zile ambazo tunatumia wachumi. Hizo ndo standards zake. Na pale darajani pale, mimi nilipita majuzi juzi, mtaliona pale jinsi lilivyo. Na ndugu zangu ninavyowafahamu, mtakuwa mkishafika pale naachia na usukani leo liaonage nzila, kwa sababu jinsi daraja lilivyo nyoka.
Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambao umekuwepo nami katika habari hizi za jioni. Jina langu ni Pendo Godson. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. SQF TV, hatua moja, tabasamu moja.